Wa Fahamu Zaidi Online nakukaribisha tena katika kipindi kingine ambacho tulikuwa tunahitaji tuweze kuendelea na mafundisho yetu ya kila siku, ambayo kwa sasa kwa muda mfupi hivi kidogo nilikuwa sipo takriban miezi mitatu, ni kwa ajili tu ya kuweza kuandaa mambo mazuri ya uhakika na yatakayoweza kukuweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuelewa mambo yote yanayohusu habari ya sayansi, teknolojia pamoja na habari zinazohusiana na anga. Hapa leo tutaenda kuzungumzia mambo mengi sana, na vile nimerudi kawaida naitwa, jina langu naitwa Ezra, ambaye mimi nakuwa nakuletea taarifa hizi kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Na ni kuahidi kwamba sasa kuanzia leo tutakuwa na vipindi vyetu kila siku, na hapo utapata kujifunza mambo mengi tukipata nakala mbalimbali zinazohusiana na habari za dunia yetu pamoja na mambo mengine yote yanayotakiwa uweze kuyafahamu. Sitakuangusha popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Ni kuahidi tu sasa, endelea kubaki pamoja na mimi, alika na majirani zako pamoja na watu wengine, ili waweze kujiunga pamoja na sisi tukaweze kupata taarifa hizi kwa uangalau, kwa uelewa zaidi, kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, tuweze kufahamu ni nini ambacho kipo katika ulimwengu wetu wa dunia hii ambayo tunaishi, ili tuweze kufahamu mambo yote yanayohitajika tuweze kufahamu. Bila kuchelewesha muda wako, sasa niweze kukwambia kwa takriban miezi mitatu ambayo sikuweza kuwepo katika kipindi changu chochote kile ambacho umeweza kutazama, ni kwa sababu ya kwenda kuongeza knowledge. Kiukweli, ili uweze kufanya kitu kizuri zaidi unahitajika uweze kupata knowledge ya encourage yote ambayo naweza kukutana nayo, na nimeona maswali mengi kwa watu mbalimbali walikuwa wakiandika comment zao, ni kwa ajili ya kuenda kuzijibu sasa kwa wakati huu ambao tunao. Ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 29 ya mwezi wa 5 huu, sasa tunakuwa tunaendelea mbele na vipindi vyetu kama kawaida, na nitaanza kujibu comment baada ya moja baada ya nyingine ili tuweze kupata majibu ya maswali ya wale watu waliokuwa wamekwisha kuuliza katika group letu la Telegram. Pia kuna maswali kadhaa ambayo nimeyaona, na katika group la WhatsApp kuna maswali kadhaa ambayo nimeyaona, na yote naenda kuyajibu kwa ufasaha kabisa ili kila mmoja akaweze kuridhika na kupata kile, kufahamu kile alichokuwa akihitaji kukifahamu. Bila kupoteza time, sasa nikwambie hapo ulipo, kama ndo kwanza umeweza kupata video hii, ndo mara ya kwanza kabisa unaingia katika YouTube na kuikuta video hii, basi bonyeza subscribe, maneno mekundu kwenye video hapo chini utaona, alafu utabonyeza ile kengele itakayotokea pale, iweke masikio mawili, yani upande wa kushoto na wa kulia. Ukishamaliza hapo, basi utakuja kwenye video hii, utaendelea kuitazama na utaandika comment na utalike. Vile vile ni vizuri zaidi ukashare kwenye group lolote ambalo unalo la WhatsApp, Facebook au Instagram, popote pale unaweza ukashare tu video hii kwa kubonyeza share na ukaweza kushare popote unapohitaji wewe, ili tuweze kupata fans base kubwa na tuendelee kufanya kazi nzuri zaidi itakayoweza kukufahamisha na kuwafahamisheni wengi kuhusiana na habari hizi zinazohusiana na habari ya sayansi ya anga, teknolojia pamoja na masuala yote na nakala zinazohusiana na ulimwengu wetu huu tunaoishi. Leo tunaenda kuangalia ni miaka 50 tangu kuanzishwa kituo cha anga cha huko nchini Marekani. Roketi ya kwanza kurushwa mwaka 1973 ambayo ilikuwa ikirushwa kuelekea katika anga za mbali kwa ajili ya kwenda kufanya marekebisho au maabara ya kuhusiana mambo ya uchunguzi wa anga pamoja na dunia yetu hii, katika kufahamu vitu vingi katika kufahamu vitu vingi ambavyo vipo katika ulimwengu tunaoishi. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1973 ndipo roketi ya kwanza na mission ya kwanza ya watu wanne walioweza kwenda katika anga za mbali kwa ajili ya kwenda kuifunga kile kituo cha anga na kuweza kukiweka sawa kwa ajili ya kuweza kukusanya data kutokea kule na watu wakawa wanafanya kazi wakiwa kule. Ilikuwa ni mwaka 1973 ambapo tukio hilo liliweza kufanyika. Sasa kutoka mwaka huo mpaka sasa tumetimiza umri wa miaka 50. Juzi ilikuwa ni sherehe za kuadhimisha maadhimisho haya kutimiza miaka 50 tangu chombo hiki kiweze kutupwa katika anga za mbali, na hivyo sherehe hizo ziliweza kuhitimishwa na wakurugenzi mbalimbali kuhusiana na kampuni ya NASA iliyopo nchini Marekani na pia duniani kwa ujumla, katika nchi zote ambazo zinashiriki katika kufuatilia mambo ya anga waliweza kuweza kuzungumzia swala hilo na walitoa komenti zao nyingi, na wageni mbalimbali waliweza kuhudhuria katika kituo cha anga cha NASA kilichopo nchini Marekani, California, na waliweza kufanya mambo mengi sana ya uadhimisho wa siku hiyo.
Nikaona sio vyema sasa niweze kukuletea taarifa hizo uweze kufahamu kwamba tayari chombo cha anga kimeshatimiza miaka 50 toka kilipokuwa kimewekwa katika anga za mbali, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha taarifa hii, na kama unavyoona katika video ni maadhimisho hayo ambayo yalikuwa yakiadhimishwa katika siku hiyo iliyopita. Nikwambie tu mtazamaji wetu wa Fahamu Zaidi Online, hapa utakuwa unapata kila siku updates zote sasa ambazo zinahusiana na mambo yote ya anga na sayansi. Endelea kubaki pamoja na sisi, nikuage kwa sasa. Naitwa Ezra, nikutane katika na wewe katika video nyingine inayofuata, na hapa itakuwa ni mwendo wa video moja baada ya nyingine kila siku. Tutafahamu mambo mengi. Endelea kubaki pamoja na sisi, nikuage kwa sasa. Bye bye.